Kwanza tunao mpango wa tarehe 28. Tarehe 28 mimi kama producer wa series ya Hatia, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa namna ambavyo jamii imekuwa ikisapoti kazi zangu pamoja na wenzangu. Mimi ni mzaliwa wa mkoani Mbeya na wengi wananiita mwamba wa nyanda za juu kusini. Lakini tunakwenda kufanya harambee ya kuchangia ujenzi wa shule ambayo mimi nilisoma. Sasa nikisema kuchangia, watu wanadhani ni kukusanya tu watu kwamba nipeni hela. Mimi mwenyewe ndio naanza na hilo zoezi. Kwa hiyo nilipata malalamiko na maoni kutoka kwa watu wengi wa mkoani Mbeya, hasa kwenye shule ya msingi Sinde ambayo mimi nilisoma kwa miaka 7. Imefika mahali ile shule kutokana na miundombinu kuharibika, watoto wawili wamefariki kwa sababu ya mambo ya utoro. Kwa hiyo kutokana na miundombinu leo tumepoteza watoto. Kwa hiyo mimi kama kioo cha jamii, lakini kama msanii ambaye kimsingi ndiye nimefanikiwa zaidi kuliko wasanii wote wanaotokea nyanda za juu kusini, nikaona lazima mimi nianze. Na sio mimi tu, naendelea kutuma ujumbe kwamba wasanii na watu maarufu wote, Mungu anapokupa nafasi ni vizuri kurudisha kutoka kwa jamii, kwa sababu hawa watu maskini ndio hawa wanaolipia hivi vingamuzi ambavyo kazi zetu zinaonekana, ndio watu ambao wanatufahamu, na ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Sisi kazi zetu tukiwawini watoto na wanawake tunakuwa tumefanikiwa sana. Sasa leo unapopata taarifa kwamba kwenye mkoa ambao mwamba wa nyanda za juu kusini amezaliwa, amesoma, kuna watoto wamefariki kwa sababu ya utoro na kilichosababisha vifo vyao ni miundombinu kuwa mibovu, nikasema hapana, lazima niende kwa Watanzania, lakini niwashirikishe wasanii wenzangu dhamira hii njema ya kuhakikisha sisi kupitia kile kidogo tunachokipata kutoka kwenye series yetu ya Hatia, kutoka kwenye television ya Azam ambako ndiko tunafanya kazi, na sisi lazima tuchangie kuona tutajenga fence, uzio wa ile shule ya msingi Sinde na kukarabati vyoo na mambo mengine ambayo yatakuwa yanahitajika sana. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya, yeye alipopata wazo hili amelibeba, na leo tunavyozungumza Mbeya redio zote zinatangaza juu ya uwepo wetu pale. Lakini zaidi sana tuwashukuru waigizaji. Tutakuwa na hii timu yote unayoiona, lakini tutakuwa na kaka yetu JB, tutakuwa na Ray. Hawa wote wanatusindikiza sisi wanahatia kwenda kufanya hili jambo. Lakini nataka nizungumze kwa habari ya kampuni kubwa ambayo mnaiona hapa nyuma, K4S Security. K4S Security ni kampuni ambayo imejitofautisha na makampuni mengine. Unajua hii ni kampuni ambayo sasa hivi Kasim, hata wahalifu wanahadisiana kwamba jamani, twende pale, nani analinda? K4S Security. Hawaendi kwa sababu hawa sio ulinzi tu, ni ulinzi na usalama. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na watu wenye mapenzi mema na mali zao, watu maisha yamekuwa magumu. Mtu unapotafuta una makampuni yako, watu binafsi, mashirika, unataka ulinzi ulio madhubuti kwenye kampuni yako, kwenye nyumba yako, kwenye kila unachokifanya, waone hawa jamaa K4S Security. Hii ni kampuni bora kuwahi kutokea Tanzania, na mimi leo nazungumza kama balozi wa kampuni hii. Hawa ni watu ambao wameisaidia hii safari yetu kwenda huko. Sasa utashangaa Tanzania kuna makampuni mangapi? Mbona hakuna kampuni inayoshirikiana na wasanii ama na wadau mbalimbali kutokea kwa jamii kuisaidia jamii zaidi ya kampuni hii K4S Security? Hii ni kampuni tofauti sana. Kwa hiyo niiombe hata serikali iendelee kutambua uwepo wa kampuni hii